Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula mwana wa Kajala na mume wake kipenzi, waliosema haolewi mbona kaolewa. Paula mwana wa Kajala amefunga ndoa yake safi kabisa ya mkeka akiwa na kipenzi chake ambaye anaitwa Ali, japo hatujafahamu anaitwa Ali nani, lakini Paula kwa sasa anaitwa Mrs. Ali. Moja ya picha ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ni picha yake safi kabisa wakiwa wanamalizia hatua za mwisho mwisho za ndoa yao. Nadhani kwa Waislamu watakuwa wanajua maziwa kwa wanandoa yana maana gani. Maana hapa naona Bwana Ali hapa akimnywesha maziwa mke wake kipenzi ambaye ni Paula. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia picha hizi ambazo zinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na Paula yeye alikuja akaandika caption ambayo inasema ya kwamba mwamba huyu hapa, mwamba ni huyu hapa, akaweka emoji ya makopakopa, akamalizia kwa emoji ya pete, akasema hashtag Mrs. Ali, hashtag Mrs. Ali. Waliosema Paula haolewi sasa ameolewa. Lakini wadau wamekuja wakajiuliza, mbona ni ghafla hivi? Jambo hili limetokea kama ghafla, kwa sababu watu hawa wanafahamika, wao huwa wanafanya vitu vyao fulani hivi, na kila Mtanzania nadhani angekuwa anafahamu kuwa tarehe fulani Paula mwana wa Kajala atafunga ndoa kama ilivyokuwa kwa wengine. Nandy tulifahamu na wengine kibao, tulifahamu kesho kutakuwa na ndoa ya fulani na fulani. Lakini hii kwa Paula imekuwa ni tofauti kabisa, imekuwa ni ghafla, amekuja tu kuposti matukio yameshatokea, yani tukio lenyewe limeshaisha, yeye ndo anakuja kutupostia kuwa tayari ni mke wa mtu. Kwa hiyo kama ni jimbo kwa sasa Paula, jimbo lina mtu, yani hamna nafasi pale kwa sababu tayari wameshafunga ndoa ya mkeka. Nadhani baada ya Ramadhani kuna jambo kubwa sana ambalo litakuja litokee kati ya Paula na Ali. Jambo hilo nahisi litafanyika pale Mlimani City na watahudhuria watu wengi sana kwenye sherehe yao hiyo. Lakini kama mnavyofahamu tunaelekea katika mwezi mtukufu kabisa wa Ramadhani. Kwa hiyo mwanaume huwezi ukakaa na mtu ambaye hamjafunga ndoa, yani hamjaidhinishwa. Unaona unakuwa unatenda dhambi. Kwa hiyo Bwana Ali ameona isiwe kesi, acha kwanza nifunge haka kandoa kamkeka kadogo, alafu zeni baada ya Ramadhani nitafunga, nitasherekea ndoa yangu sasa. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao nyingi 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 sana izungumzia ndoa hii ya wawili hawa, akiwemo anko wake wa Iyali, naye alihudhuria kwenye ndoa hiyo. Kuna picha na content yake iko hapo baadaye. Nini amezungumza anko wa Iyali, lakini alikuja akasema tunaijua hii jamani. Lakini watu walikuja na kuendelea kumjibu Juma Lokole baada ya kusema tunaijua hii jamani. Lakini huyu alikuja akaweka emoji ya mafuvu akasema naijua hiyo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani maskini kaka mwenye lebo, sasa wiki ile alimposti nini? Yani maskini kaka mwenye lebo, wiki ile aliposti nini? Mchumba kasha kwenda. Unajua RAYVANN wiki iliyopita aliposti moja ya picha ya ex wake huyu ambaye ni Paula mwana wa Kajala, na mambo yalizungumziwa sana kuwa wawili hawa huenda wamerudiana hiki na kile, lakini kumbe wapi, jimbo lina mtu wake. Huyu ndio bosi aliyokuwa anazungumziwa, huyu ndio bosi aliyokuwa anatoa pesa nyingi siku ya wapendanao, alitoa vibunda vya kutosha. Huyu ndio bosi ambayo anaendelea kumweka Paula mwana wa Kajala mjini. Lakini huyu alimtagi Juma Lokole akasema wewe unasemaje Lokole, akaweka emoji za kulia. Lakini na huyu alimtagi Juma Lokole akasema hajaolewa nini, biashara tu ya Bona TV, unaona bana. Lakini huyu alimtagi Juma Lokole akasema Juma, na wewe kwenye shughuli umeenda, utaacha lini ugaigai Lokole? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka tu, huyu nimeipenda nyimbo baby. Lakini tangazo la maziwa hilo akaweka emoji za kucheka. Lakini kweli mwamba huyo, lakini hongera kama ni kweli umeolewa, ni jambo jema, umefanya Jambo zuri sana. Lakini huyu hapa ala kujalie, lakini kweli au unatutania jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, waliosema haolewi na kuapiza kabisa sura zao wataziweka wapi? Akaweka emoji za kucheka. Waliosema Paula mwana wa Kajala haolewi, sura zao wataziweka wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema ndo utumie wimbo wa ex wako jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jina lenyewe Ali siamini kabisa. Jina lenyewe ni Ali siamini kabisa. Kwa hii caption hamna ndoa hapo na haita kuwepo. Naamini, niaminini mimi ninawaambia. Kwa hiyo caption ndoa haipo na haitakuwepo kabisa. Niaminini mimi ninawaambia. Huyu alisema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ukichelewa kufa utaona mengi, ex anaburudisha. Ukichelewa kufa utaona mambo mengi, ex anaburudisha. Kweli Watanzania kwa kiki, congratulations baby, nakupenda sana, Mwenyezi Mungu akujalie kwenye ndoa yako. Lakini we fala nini, unaenda kuolewa ukiwa mdogo hivi, waenda haribiwa na maisha. We fala nini, unaenda kuolewa ukiwa mdogo mdogo hivi, unaenda kuharibikiwa na maisha wewe. Lakini mwamba kavaa heleni, lakini video ya RAYVANNI mwamba huyo, lakini siamini bado. Lakini huyo hapa alikuja akasema mdogo wangu unaenda, mdogo wangu umeenda, wetu bado mbichi, Paula kashatuwakilisha huko. Lakini kama itakuwa unatoa wimbo basi na iwe kweli. Kama itakuwa unatoa wimbo basi na iwe kweli. Wimbo unatoka lini huo jamani? Kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, kila mmoja amekuja akasema la kwake baada ya wawili hawa kuonekana wakifunga ndoa na Mr. Ali. Kwa hiyo Paula mwana wa Kajala sasa hivi ni Mrs. Ali, ni mtu wa mtu. Kwa hiyo atalala na atalala amevua nguo. Unajua sharti la kuolewa lazima ulale umevua nguo. Moja ya issue ambayo Paula sasa ni inabidi aendeleze utaratibu huo kulala amevua nguo. Ni kwamba ameshaolewa. Je, mahali majani amezipata au ndo amepiga kimya kimya? Mama mtu kapiga zote. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.